Hii ni Mtoro TV.
Min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, leo tarehe 30 jioni mwezi wa kwanza 2024, sawa na tarehe 17 mwezi wa Rajab mwaka 1445 Hijiria. Tupo katika mwezi wa Rajab. Kama tulivyosema, mwezi wa Rajab una matukio ambayo yametokea ndani ya mwezi wa Rajab. Sasa leo tunaingia katika Suratul Israi, sura ambayo kwa muhtasari inaeleza kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini malengo? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka kule? Nini aliyoyaona? Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya saba, na aliyoyaona wakati wa kwenda na kurudi. Tafsiri nitakayoirejea hapa ni tafsiri ya mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari rahimahullah Al-Qurtubi, katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Tabaa ambayo nitakayokuwa nairejea mimi hapa ni tabaa ya Dar Al-Kutub Al-Ilmiya, ndiyo ninayorejea. Tabaa ni chapa ya Dar Al-Kutub Al-Ilmiya ambayo imechapishwa mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Imechapishwa Lubnan na Dar Al-Kutub Al-Ilmiya mwaka 93, na huo huo ndio mwaka ambao nimeinunua hii tafsiri pale Madina, chuo kikuu, katika Maarab ambayo huwa yanafanyika kila mwaka. Vinakuja vitabu katika Saudia nzima na vitabu kutoka nchi jirani pale huwa wanafanya, sijui mpaka sasa wanafanya hivyo hawafanyi, lakini mwaka 91 mimi naingia pale mpaka mwaka 95 naondoka. Hii ilikuwa ni utaratibu huo. Kwa hiyo unaangalia pesa yako na kwenda kutafuta vitabu. Sasa bwana mkubwa katika hii tafsiri ya Al-Jami' al-Ahkam al-Quran anatutafsiria Suratul Isra. Napita utaratibu wa wanachuoni wakongwe wa mwanzo. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi anasema Suratul Isra'i, hii Suratul Isra inayoelezea kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Isra, safari ya usiku kwenda na kurudi. Makkiyatun, hii sura imeteremkia Makka. Akasema illa al-ayat, isipokuwa aya zifuatazo: aya 26, aya 32, aya 33, aya 57. Wa min aya, na kuanzia aya 73 ila aya mpaka aya 80, famadaniyatun, hizi aya zote zimeteremkia Madina. Akasema wa ayatuha, na idadi ya Suratul Isra, idadi ya aya zilizomo katika Suratul Isra 111 aya, ni aya 111. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Akaendelea tena Imam Qurtubi akaja akasema, tutakwenda kwa mwanachuoni mwingine. Qala Abu Ja'far at-Tabari, Imam Abu Ja'far at-Tabari katika tafsiri yake Akaitafsiri hii aya utangulizi, akasema hii ya Makkia, imeteremkia Makka. Tafsiri ya pili Ruhul Maan ya Imam Alusi rahimahullah, akasema Surat Bani Israil. Imam Alusi Abul Fadli Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah akasema hii sura, Suratul Isra, yeye akasema inaitwa Surat Bani Israil. Kwa hiyo kwa sababu kuna kisa anaeleza cha wana wa Israil, akasema watusamma al-Isra'u, na inaitwa Suratul Isra. Akasema wa subhana, inaitwa Surat Subhana aidan, akasema Makkiya, imeteremkia Makka. Huo ni utangulizi katika tafsiri ya Imam Alusi rahimahullah, tafsiri yake inaitwa Ruhul Maani. Hiyo ni tafsiri ya tatu. Nikarejea kwa haraka haraka tafsiri nyingine ya nne ya Imamu Suyuti Ad-Durrul Manthur, akasema Suratul Isra Makkiya, hii Suratul Isra imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake ihda ashara wa mia, ni aya 111. Nikaenda tafsiri ya tano ya Imamu Al-Fakhr Ar-Razi rahimahullah. Tafsiri ya Imamu Al-Fakhr Ar-Razi au At-Tafsir Al-Kabir au Mafatihul Ghaib, Imamu Al-Fakhr Ar-Razi akasema, Al-Khwarizmi akasema Suratul Isra hii inaitwa Suratul Isra Makkiya, imeteremkia Makka. Naye akataja kama alivyotaja Imam Qurtubi aya 26, aya 32, 33, 57, hizi zimeteremkia. Ameenda kama alivyoeleza Imam Qurtubi rahimahullah. Akaja akasema famadaniya nazalat ba'da alqasasi, hii sura imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qasas. Hii Suratul Isra imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qasas. Imam Al-Qurtubi akasema Surat Isra nazalat ba'da al-Qasas, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qasas. Akasema wal Qasas, na Suratul Qasas nazalat ba'da an-Namli, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Namli. Wan-Naml, na Suratul Namli nazalat ba'da ash-Shu'ara, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Shu'ara. Wash-Shu'ara, na Suratul Shu'ara nazalat ba'da al-Waqi'ati, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Waqi'a. Haya ni maelezo ya nani? Ya Imam Al-Qurtubi. Hivi nilivyoeleza kwamba hii imeteremka baada ya hii, imeteremka baada ya hii, haya ni maelezo katika taba chapa nilionayo mimi ya mwaka 93 ambayo ndio nilionayo ya Dar al-Kutub al-Ilmiya. Nikaenda katika tafsiri ya sita. Tafsiri ya sita, qala al-Imam al-Baghawi Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud al-Farra al-Baghawi al-Shafi'i, amefariki mwanachuoni huyu mwaka 516 Hijria. Ana tafsiri yake inaitwa Tafsiru al-Baghawi. Akasema makkiyatun, imeteremkia Maka hii sura. Akasema wahiya mi'atun wa ihda ashara aya, hii sura ina aya 111. Nikaenda tafsiri ya saba, qala al-Imam al-Sheikh Muhammad al-Sheikh Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah. Sheikh Maraghi akasema Suratul Isra, akasema hii Suratul Isra ama inaitwa Surat Bani Israil. Tafsiru al-Maraghi ya Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah. Kila ninapokuwa nairejea hii tafsiri, Tafsiru al-Maraghi, siwezi nikasahau nilichokuwa nakisoma mwaka 87, 88, 89, mwaka 90 nilipokuwa nasoma tafsiri baada ya salati al-maghrib, namsikiliza Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allah umrahu katika msikiti wa Birikao pale Mombasa. Kama unashuka bondeni, kabla ya kwenda bondeni upande wako wa kulia unaacha barabara ya lango la Papa, alafu unakwenda mbele unaingia kulia. Ndio mara ya kwanza kuisikiliza hii tafsiri.
wakati ninasoma Mombasa. Atala Allahu umar Sheikh Dumila. Bahati nzuri mwaka jana alhamdulillah tumekwenda tumekutana katika msikiti wa Lango la Papa, tumekutana baada ya mwaka 90 hatujaonana, tumekwenda kuonana mwaka jana 2023 alhamdulillah tukaonana Sheikh kwa Sheikh Bahero kule Masjidur Rahma Bakarani, mwenyewe Sheikh Bahero anapaita Barakani. Tukaja tukaonana katika msikiti nadhani Masjidi Musa, lakini hakukaa sana, alikuwa na mishwari nyingine. Sasa hii ndio Suratul Isra. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Subhanalladhi asra bi'abdihi layla, Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema subhanalladhi. Imam Qurtubi akasema waqad rawa Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad, amesimulia Talha mtoto wa Ubaidillah al-Fayyad katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo na katika wale masahaba ambao walikuwa na hela sana, wakisikia jambo la kheri hela haibaki mfukoni, mpaka Mtume akamwita Al-Fayyad, mzee wa kumwaga. Akisikia tu jamani, kazi ya Mungu kuna kheri, anamwaga hela. Talha ibn Ubaidillah. Na akasema ukitaka kumwangalia mtu wa peponi yupo duniani bado anatembea, yupo hai, muangalie Talha ibn Ubaidillah, kwa sababu ya pesa yake aliitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa Talha anasema annahu qala linnabii, Talha alimuuliza Mtume baada ya kuisikia hii aya, hii sura, ma maana subhanallah ya Rasulullah, nini maana ya subhanallah? Mtume akamwambia tanzihullah min kulli su, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kutokana na kila sifa yenye dosari kubwa ndogo, inayoonekana isiyoonekana, inayojulikana na isiyojulikana. Allah anaepukika na sifa yenye dosari ya aina yoyote, ndio maana ya subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia namna hiyo. Kwa hiyo subhanalladhi, ametakasika Mungu ambaye, sawa. Qurtubi akasema wa maanahu at-tanzihu wal bara'atu lillahi azza wa jalla min kulli naqsin, maana yake subhana ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila sifa ya upungufu. Kwa hiyo huyu ndio Mungu wa kweli na hakuna Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi. Mungu wa kweli mwenye haki ya kuombwa, kuabudiwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hao waungu wengine wanaoombwa na kufuatwa, hao wengine kamba feki, ni kamba tu. Huyu anaabudu ng'ombe, huyu anaabudu mbuzi, huyu anaabudu pweza, sijui anaabudu kitu gani. Allah ndio maana akasema qul, waambie Muhammad, huwa Allahu ahad, Allah ni huyu mmoja, yani Mungu ni mmoja. Lam yalid, Allah hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala Allah hafanani na yeyote na chochote. Lam yalid, qala Ibn Abbas, kama waladat Maryam, Allah hakuzaa kama alivyozaa Mama Maryam. Mama Maryam alimzaa nani? Isa. Walam yulad, na Allah hakuzaliwa na hatozaliwa, kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Kwa hiyo Maryam alizaa, alimzaa nani? Isa. Na Isa kwao ni wapi? Tume Isa au anamuita Jesus pale Palestine, katika eneo la Jerusalem pale Palestine, na ndipo kwao mama Maryam, na nyumbani kwao ile nyumba bado ipo mpaka leo, na mlangoni kwao ule mlango wa rangi ya kijivu. Nasimulia kitu ambacho nimeona kwa macho yangu 3 times nimekwenda kule, na mpaka alipozaliwa Isa pale mama Maryam alipojifungua Mtume Isa. Lakini tatizo pamejazwa misalaba mle ndani, Na ukiingia mle ndani kuna picha imekuonyesha, na unakataza usipige picha. Lakini hizi simu hizi hazina adabu. Mtu anaweza akaweka hapa, lakini kumbe inachukua video na una habari. Au kutumia hizi kalamu. Mtu anaweza kuwa na kalamu hapa, kumbe anakuchukua picha na anakurekodi sauti. Hii ndiyo teknolojia ya sasa. Sasa Allah anasema subhanalladhi, ametakasika na kutukuka Mungu ambaye asra biabdihi, alimpeleka mja wake usiku, lailan, usiku, minal masjidil haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka. Yani Allah alimsafirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumwa Jibril amchukue Muhammad kutoka Maka ila almasjid al-Aqsa, ila almasjid al-Aqsa, mpaka katika msikiti wa mbali. Alimpeleka katika msikiti wa mbali ambao ni Aqsa, ndio maana umeitwa Masjidul Aqsa, lakini ni Baitul Muqaddas, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Kwa hiyo akawa amempeleka pale. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhi, msikiti ambao huwa Masjid al-Aqsa, barakna haulahu, nimeubarikia maeneo yaliyopo pembezoni mwa mji wa msikiti wa Aqsa. Lile eneo lote lina baraka, ndugu zangu. Barakna haulahu. Sasa na ukifika Aqsa ndio unakwenda kuona ile baraka, kwa sababu kwanza ni ardhi yenye rutuba, ardhi yenye rutuba. Na rutuba yenyewe inaanzia wapi? Inaanzia huku katika ardhi gani? Unaanzia Jordan. Sasa Allah anasema Imam Qurtubi akasema summiya al-Aqsa, msikiti huu umeitwa Aqsa libudi ma bainahu wa baina al-Masjid al-Haram, kutokana na umbali uliopo kati ya msikiti huu wa Aqsa na msikiti mtukufu wa Maka. Wa kana ab'ad masjid an ahli Makka, wa kana ab'adu, yani wa kana al-Aqsa au Masjid al-Aqsa ab'ada an ahli Makka fi al-ard yu'azzamu biziyara. Na ulikuwa msikiti huu wa Aqsa ni msikiti ambao kwa watu wa Maka upo mbali, kwa sababu kwenda na kurudi ilikuwa ni siku 29 kwa kutumia farasi au ngamia, siku 29. Mtume amekwenda kwa usiku mmoja. Sasa akasema yu'azzam biziyara, msikiti huu unatukuzwa kwa nini? Kwa kuutembelea. Na ndio maana mimi pamoja na taasisi M2 Travel tumekwenda kule kuangalia uzito wa msikiti huu, utukufu, kwa sababu haiwezekani Allah kuutaja, maana yake una nini? Una utukufu wa aina ya pekee pale. Tukawa tumekwenda 2019 katika mwezi kama huu wa Rajab, na tumeingia pale siku ya Isra, siku ambayo ndio mtume alikwenda mbinguni. Tunaingia msikitini baada ya maghrib, tumekuta msikiti mzima ni darasa la Qissatu Miraj. Utafanya ubishi wewe, lakini nimekwenda mimi, Allah shahidi. Ilikuwa ni Qissatu Miraj, speaker mpaka na misikiti mingine ya pembeni inaelezewa kisa cha Miraj. Thumma qala, Allah akasema alladhi barakna haulahu, ardhi ya Aqsa nimeibarikia, yani msikiti wa Aqsa nimeubarikia, yani nimeweka baraka zangu pale. Akasema bithimari, Qurtubi akasema kwa matunda, wa bimujawarail anhar, sababu msikiti huu upo pembezoni mwa baadhi ya maeneo. Kwa sababu gani? Sasa ukiangalia ardhi ya Jordan mpaka unakuja Palestine ni ardhi yenye rutuba. Wapalestina ni wakulima wazuri sana, ni mafundi wataalamu wa kilimo, na matunda ni mengi sana, mboga za majani ni nyingi sana. Ni ardhi yenye milima, lakini ni ardhi rutuba sana sana. Ndio maana akasema alladhi barakna haulahu. Qurtubi akasema waqila, tafsiri nyingine, biman dufina haulahu minal anbiyai wassalihin, ni kwa wale waliozikwa pale. Kuna ambao wamezikwa pale, baadhi ya mitume wamezikwa pale Aqsa na baadhi ya watu wema. Sasa ndio maana Baadhi ya mitume yapo pale. Ndio maana unapofika pale Aqsa mnawapata wale magaida murshidun, wanawatembeza katika maeneo ambapo baadhi, kwa mfano hii tumekwenda mwaka jana 2023 mwezi Oktoba tarehe 5, tulikwenda mpaka pahala ambapo ndipo alipozikwa Mtume Ibrahim alayhi salam, na pahala ambapo amezikwa mwanaye Yaqub. Halafu tukawa tumekwenda sehemu ambapo alipitia Mtume Shuaib, Yaqub. Sasa wabihadha, kwa sababu hiyo, jaalahu muqaddasa, Mwenyezi Mungu amepafanya pahala hapa msikiti huu kuwa ni msikiti mtukufu. Rawa Muadh ibn Jabal, anasimulia sahaba huyu Muadh mtoto wa Jabal, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, ya Sham, wewe mji wa Sham, eneo la Sham, Palestina na Jordan, Palestina na Jordan yote na Syria, anti safwati min biladi, wewe ndiyo chaguo langu katika miji yangu niliyoiumba duniani. Wa ana saiqu ilaiki, na mimi ninakuletea wewe safwati, waja wangu wema, min ibadi, katika waja wangu. Haya ni maelezo ambayo yapo katika rawahu al-Haythami, ameelezea Imamu al-Haythami fi Majma'i Zawaid, wa qala rawahu Abu Daud biikhtisarin shadid wa Tabarani min tariqain wa rijalu tariqain wa ihdahuma jayyida. Sasa hapa na mnafahamu tutafufuliwa Sham. Kiyama itakaposimama tutaondolewa Bongo wote, mikoa na wilaya na tarafa zote, Marekani yote, Urusi yote, China, Japan, Korea Kaskazini na Kusini, watu wa Maka na Madina, watu sijui wa Dubai, wa South Africa, Johannesburg, Cape Town, Rustenburg, kutoka wapi huko, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Congo, Brazil, wote UK, Italy, wote huko Vatican, wote tutafufuliwa, tutakwenda kuhukumiwa pale Sham. Wale watakaokuwa wapo hai, kiyama itakaowakuta watatembea kwa mguu, dunia nzima itakuwa inawaka moto, dunia nzima itakuwa inawaka moto, na hakuna fire extinguisher ya aina yoyote au fire ya aina yoyote kutoka Ulaya itakayoweza kuzimisha moto wa siku ya Kiyama. Na kwambieni wallahi, nampa challenge yoyote, hata Marekani na Mrusi, wote watafyata mkia. Watu watengeneze vitu vya kuua watu tu, tengeneza sumu, nuclear, sababisha fitna duniani, sawa. Lakini hawa siku ya Kiyama watakuwa chini ya ufalme wa Mungu. Wote tutakwenda Sham, tutafuliwa Sham, moto utakuwa umezunguka dunia nzima. Mtume anasema tabituhum haithu batu wataqiluhum haithu qalu, moto utalala pale watu watakapolala usiku, moto umetuzunguka. Na mchana tunapotembea watu wamechoka, mchana moto unabaki unawaka tu. Watu tutakuwa tunaelekea tunakwenda Sham. Kuyaamini haya, subiri, na yatatokea, wallahi yatatokea. Na kiyama inasimama siku ya Ijumaa, jua litachomoza asubuhi siku ya Ijumaa. Ijumaa ya mwezi gani? Tarehe ngapi? Mwaka gani? Anayejua ni Allah. Itachomoza jua asubuhi, litakuja kama kawaida, lakini watakaogundua tofauti ya siku ile na siku zilizopita ni wale ambao wanaokwenda kusali salatul fajr. Wataiona ile siku imebadilika, jua litakwenda na litakapokwenda litazama, kuna mabadiliko hapa mchana, halafu jua linazama, halafu litaonekana linarudi. Mwanangu, hapo shughuli linaonekana linarudi jua, hapo ndio kizaazaa. Wewe si ulikuwa Mbagala katika mihangaiko yako huko huko, unaanza safari unaelekea Sham. Wewe si ulikuwa nini Kariakoo katika mishemishe zako huko huko. Wewe si ulikuwa umekwenda Dubai kupumzika na wanao huko huko. Wewe si ulikuwa umekwenda sijui wapi huko huko. Wewe si ulikuwa baa unapiga nini uji wa bibi, uji wa mwogo huko huko.
Wewe ulikuwa pahala unaiba huko huko, wewe ulikuwa pahala unawakaba watu, unawapiga bunduki, unawapiga risasi, unawalisha hapo hapo. Wewe ulikuwa umelala vizuri, upo nini, hapo hapo. Kila mtu. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hiyo siku, siku nzito, wallahi ni siku nzito. Kila mtu atamkimbia mama, mtoto atamkimbia mtoto, atamkimbia mama, baba atamkimbia mke, mke atamkimbia mume. Chawa wako, washikaji wako, si unajua mwanangu, washikaji wako wanasepa, wewe unasepa huku, wao wanasepa. Kila mmoja ana lake, hamna kuulizana. Itakuwa ni siku nzito sana. Ikiwa tu transformer likipasuka hapo, unaona watu kizaazaa kinachowapata transformer tu, na mpaka kuna wengine wanatoka na haja ndogo, transformer tu. Sasa hiyo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tutakuwa na hali gani? Sasa tutakwenda kufufuliwa hapa Sham. Allah akasema linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe baadhi ya alama zetu. Mtume alipelekwa kule kwenda kuonyeshwa baadhi ya alama kwamba huo utume uliopewa kuthibitisha unachokieleza wewe umekiona. Qurtubi akasema wal ayatu allati arahu Allahu min alajaib allati akhbara biha an-nasa, na miongoni mwa alama ambazo Allah alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ya ajabu ni zile alizowaeleza watu. Kwanza, wa isra'uhu min makkata ila almasjid al-aqsa fi lailatin, yani ni kuondoka kwake usiku kutoka Maka kwenda msikiti wa Aqsa. Qurtubi akasema fi lailatin, usiku mmoja, wa huwa masiratu shahri, Maka Falastini ni mwendo wa mwezi mmoja, yeye amekwenda usiku mmoja. Wa urujuhu ila samaa, na kutoka kwake sasa pale Palestina, ile sehemu aliyorukia mtume ambayo bado ipo mpaka leo, kwenda mbinguni usiku ule ule. Wa wasfuhu al-anbiya, na namna alivyorudi akawa anawaeleza mitume wahidan wahidan, mmoja baada ya mmoja. Qurtubi rahimahullah akasema hasbama thabata fi sahihi Muslim, kama ilivyothibiti katika sahihi Muslim. Allah akasema linuriyahu, ili tumuonyeshe, min ayatina, baadhi, min litabid, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuonyesha baadhi ya alama zote, ameonyesha baadhi ya alama zote. Innahu Allah huwa samiu, Allah ndiye anayesikia, Allah ndiye anayesikia linalosikika na lisilosikika. Hapa tulipo hapa ndani pana viumbe wapo hapa ndani, pana malaika wapo na wanaongea, wanatufuatilia nyenendo zetu, wanaongea lakini hatusikii. Allah anawasikia, Allah anawasikia. Hapa ndani kuna majini Waislamu wamekuja kwenye darsa, wapo hapa na wanaongea, wanatuona sisi hatuwaoni. Wala usikimbie, hawa wamekuja huku ni majini wema hao, wanatuona, wanaongea hapa. Allah huwa samiu, anawasikia. Albasiru, anaona. Mimi na wewe tunaona tu hapa, na sisi wengine siku nyingine mimi nikivua maana sisomi hapa, si ndio? Si ule matunda, si ule matikiti, si ule vitu gani. Mwanadamu anafika pahala haoni vizuri, lakini Allah Albasir anaona. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna cha profesa anaitwa Muhammad Ibn Salih Al-Barrak, ambaye ni muhadhiri wa Kulliyatu Sharia wa Usuluddin Jamiatul Qasim, wenyewe Saudi wanasema Jamiatul Qasim. Sawa, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hicho kitabu anasema jina la Mwenyezi Mungu As-Sami'u kurira au warada fil Qur'an, limetajwa katika Qur'an akthar min 40 mawdi'an, zaidi ya sehemu 40. Mwenyezi Mungu As-Sami'u, Allah limekaririwa jina As-Sami'u katika sura mbalimbali na katika aya mbalimbali zaidi ya mara 40.
Albasiru, Allah amelikariri jina lake Albasiru kwamba anaona mara 47 katika sura 114. Kwa hiyo ukitoa 114 ukitoa 47 unapata tu kwamba ni wapi ambapo Albasir, jina la Allah Albasir halijatajwa. Maana yake ni kwamba itabidi uchukue muda wako wa mwezi mmoja au miezi miwili kufuatilia aya baada ya aya, sura baada ya sura. Muda huu tunao wapi? Hizi simu za kuchati tutaziweka wapi? Mpira tutauweka wapi? Tutauweka wapi mpira ndugu zangu? Hatuna habari na swala. Nenda kaangalia hivi sasa, sijui kuna mechi huko ya AFCON, watu wanaangalia huko, hawasali. Waislamu hawasali, wanaendekeza mpira tu. Waislamu hawasali, wanaendekeza kazi ofisini. Waislamu hawasali, wako katika vijiwe. Waislamu hawasali, wapo katika kahawa. Waislamu hawasali, wanacheza draft. Tena kuna mchezo ule draft wa kuelekeana, huyu ana muda huyu ana muda huyu. Kwa hiyo unakuta huyu kaliwa na yule kaliwa. Sasa unauliza umeliwa wapi? Hujasikia jamaa kaliwa? Au unasemaje? Hujasikia jamaa kaliwa? Sasa unauliza, bwana, nasikia umeliwa wapi? Karata. Jana nimekuta pahala pa mchezo wa karata, wanamume na wanawake wanacheza karata. Sasa nikajiuliza, itafika pahala mwanamke anamuoa mwanaume kwa sababu sana mzungu wanne. Sasa wewe huyu kaolewa na nani? Kaolewa na dada. Hivi unaweza kukubali kwamba dada kakuoa mwanaume? Sasa ndugu zangu katika imani, mchezo wa karata ni aina ya kamari, draft, dhuna, kuna pool. Na mchezo wa pool huwezi kucheza kwanza, lazima uiname, lazima uiname kwanza, alafu ndio unainama. Sio mchezo mzuri. Halafu lakini siku hizi kuna mchezo wa kuongeza viungo hapo, watu wanaongeza mishipa hapo ili wapate kujazia jazia. Mwanangu wewe jazia mkono wewe kama pipa, wewe kama pipa, lakini haisaidii. Akija malakul maut anakulamba kama nini chocolate tu, nywa, umeondoka. Watu watabaki wanalia tu. Na mazoezi ya siku hizi lazima wanaume wakate viuno, wanapigiwa muziki ya hip hop, kampa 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 chon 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 kampa kampa pa pa pa, mchukue mchukue, mmalize. Ammalize wapi? Ndugu zangu, unajua mimi nakaa mjini. Ma ba qala al-Hasan rahimahullah, Al-Habibi Kituti asikiliza. Qala al-Hasan rahimahullah, ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-badiya, Mtume hajawahi, Mwenyezi Mungu hajawahi kumtuma mtume kutoka kijijini. Mitume wote watoto mjini na wamekaa mjini. Rejea tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah. Baadaye unaweza kauliza baadaye umeipata wapi? Nitakwambia rejea hapo. Nadhani katika surati Ibrahim, sikumbuki ni aya ngapi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hii ndiyo Suratul Isra. Sasa ukienda hapa, Imam Qurtubi rahimahullah amekuja na hadithi akasema, qala sallallahu alayhi wasallam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, safari ya ibada huwa haifungwi isipokuwa katika misikiti mitatu: Almasjidul Haram, msikiti mtukufu wa Makka. Mtume akasema wa masjidi hadha wa ila masjidi hadha, na msikiti wangu huu. Wa fi riwaya wa ila masjidi Iliya, wa ila masjidi Iliya au Baitul Maqdis. Ukisikia msikiti wa Aqsa unaitwa Masjid Iliya, usipate tabu, ndio huo huo Aqsa. Sasa hapa napata mafundisho kwamba Waislamu tujiandae kuweza kutembelea maeneo haya, tuhakikishe tumefika katika hayo maeneo ili tuweze kupaona pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyataja. Sasa Allah akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Imam Qurtubi rahimahullah akasema asra bi'abdihi, akasema qala alulamau, Law kana linnabiyi ismun ashrafu minhu lasammahu bihi fi tilka alhala, kama mtume angelikuwa ana jina ambalo ni bora angemuita katika hapo. Akasema qala al-Qushairi, Imamu al-Qushairi anasema lamma rafa'ahu Allahu ta'ala ila hadratihi saniya, Mwenyezi Mungu alipompeleka mtume katika sehemu yake tukufu, wa arqahu fawqa al-kawakib al-alawiyya, na akawa amenyanyua zaidi ya nyota za juu. Alzamahu isma al-ubudiyya tawadu'an lil-umma, Mwenyezi Mungu akawa amemwita mtume jina la uja ili kuonyesha kwamba ni mtume ambaye anahitaji tawadhu. Qurtubi akasema thabata al-isra'u fi jami'i musannafat al-hadith, kisa cha Isra ndugu zangu kimethibiti katika vitabu walivyovitunga wanachuoni walivyoeleza. Waruwiya ani sahaba, kisa cha Isra kimesimuliwa na masahaba fi kulli aqtari al-Islam, katika kila maeneo waliokuwa masahaba walisimulia. Fahuwa min almutawatir bihadha alwajh. Akasema wadhakara an-Naqash rahimahullah, Imam Qurtubi anasema, Imam an-Naqash anasema mimman rawahu 20 sahabiyan, kisa cha Isra kimesimuliwa na masahaba 20. Tumeelewana vizuri? Umekuta pahala msikitini panasomwa kisa cha Isra wal Miraj, usikejeli. Wewe hupendi, nenda na yako. Kuna watu wanastafidi pale, shekhe anawafidisha, lakini usije ukanyutia ukakunja uso. Unafika pale alafu unakunja uso, mwanaume unakuwa kama vile mjamzito. Kisa tu ni kwamba wewe kwako kisa cha Isra hapana. Ruwiya fi sahih an Anas bin Malik qal anna Rasulullah qal, Mtume anasema hivi, utitu bilburaq, nililetewa mnyama anaitwa Buraq. Wa huwa dabatun abyad, huyu ni mnyama mweupe, tawilun, mrefu, fawqa alhimar, ukubwa wake ni zaidi ya punda. Asema yadau hafirahu, huyu Buraq spidi yake anaweka unyayo wake inda muntaha tarafihi, pale panapoishia macho ndio anaweka hatua ya kwanza. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipoleta yule Buraq ambaye ni mrefu, akasema qal farakibtuhu, nikampanda yule Buraq pale Maka. Mnanisikia vizuri? Farakibtuhu, nikampanda yule Buraq, hatta ataitu baita al-Maqdis, mpaka nikafika katika msikiti wa Aqsa. Qala, anasema Mtume, farabattuhu, nikamfunga, bilhalqati allati, kwenye mnyororo ambao allati tarbutu biha al-anbiya, mitume waliotangulia nao walikuwa wakifunga wanyama pale. Qala, anasema thumma dakhaltu almasjida, kisha nikaingia msikitini, fasallaitu fihi rak'atayn, nikasali rakaa mbili, thumma kharajtu, kisha nikatoka. Kwa maana Mtume aliingia ndani ya msikiti wa Aqsa akasali. Na pale Mtume alipomfunga Buraq, ndugu zangu, ile sehemu ipo Marbatul Buraq, ile sehemu imefika mara mbili, mara mwisho juzi Oktoba 2023, tarehe 4 nipo Aqsa, tarehe 5 nipo Aqsa, tarehe 6 mpaka saa 4 asubuhi nipo Aqsa, nikaondoka. Fajaani Jibril alayhi salam, Mtume Jibril akamfuata Mtume baada ya kumaliza rakaa mbili. Hapa tunapata fundisho gani? Ukimkuta mwenzako anaswali msikitini, una jambo lake unataka kuongea naye, mwache kwanza aswali. Tumeelewa ndugu zangu? Jibril si malaika ambaye ana utukufu kwa Mwenyezi Mungu, alimfuata Mtume kumwambia kwamba acha kusali, alimwacha. Fajaani Jibril, akanijia Jibril biina'in, akaja na chombo, min khamr, chombo ambacho ndani yake kuna pombe, glasi ilikuwa na pombe.
Wa ina, akaniletea chombo kingine, min laban, kilikuwa kina maziwa. Fakhtartu labana, nikachagua nikamwambia nipe hiyo glasi yenye maziwa. Faqala Jibril, Jibril akamwambia Mtume baada ya kumwambia nipe hayo maziwa, ikhtarta alfitrata, umechagua jambo ambalo Allah ndilo analolipenda. Qal thumma araja bina ila sama, kisha tumepanda mpaka mbinguni. Hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari hadithi ya 349 na katika kitabu Salah, na vile vile katika Sahihi Muslim anasimulia Abu Dharr al-Ghifari katika kitabu al-Iman ni kutoa hadithi ya 162. Kwa Imam Muslim, kwa Imam Bukhari anaisimulia Anas ibn Malik, na kwa Imam. Sasa hapa tunapata fundisho gani ndugu zangu? Tunapata fundisho kwamba Mtume alifika Masjid al-Aqsa akaingia ndani akasali, na ile sehemu aliyo akaenda akawakuta mitume kama alivyosema jana Sheikh Juma, tutajitahidi tuhakikishe kisa cha Miraj tunakwenda nacho taratibu taratibu, lengo mpate faida umma wa Kiislamu, hasa wale ambao mnaokuja hapo. Sawa. Wakasimama pahala ndio wakaanza. Waliposimama pale ndio wakawa wameanza safari ya kwenda mbinguni. Walisimama katika sahara. Narudia tena kama nilivyokuambia ni jana, acheni ubishi. Maana kuna mtu mwingine ni mbishi, anasema mimi sijui lakini unishindi. Nini? Mimi sijui lakini unishindi. Sasa sijui, tulia uambiwe wewe. Sasa Mtume baada ya kuswalisha mitume, ambapo yeye pale ndio alikuwa kama imamu, na nikwambieni kitu ambacho nyinyi hamkijui, mimi ninakijua, nimeona, tumesomeshwa na mashekhe wetu rahimahumullah. Afu mnakwenda kuona mara mbili, mara mbili, maratain, two times. Watu wa Kigoma wanasema nimeona mara hee, mara hee, yani mara mbili. Hee kwa watu wa Kigoma ni harfu min hurufi tawkid, mara hee. Unaona? Sasa Mtume alipoelekea, alielekea Aqsa, kwa sababu ile Kubatu Sakhra, na kariri tena, sio Masjidu Aqsa. Pale ndipo Mtume aliposimama na Jibril, wakasimama juu ya jiwe, wakaanza safari kwenda mbinguni, kwenda mbinguni ndipo walipoanza safari. Swali linakuja, kwa nini wasingeanzia safari kule kule Makka, baladullahi al-amin? Kwa nini? Kwa nini ni pale? Maana yake linuriyahu min ayatina. Mtume alikwenda kuonyeshwa, alafu alikwenda kuangalia wakongwe wenzake mitume waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, hii kisa cha musannafat riwayati sahiha, masahaba 20 wamepokea. Haya, unataka nini sasa? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapo. Sasa pale ambapo kuna kuba ile kuba ndipo ambapo Rasulullah aliporuka, na lile kuba, kwa taarifa yenu, limeandikwa surati Yasin, surati Yasin mpaka mwisho, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mwisho. Na haya nimekwenda Marbatul Buraq, pale ambapo Buraq alipofungwa, nimeweka mkono wangu sawa, sijaenda Serengeti wala Kilimanjaro because sio muhimu kwangu katika historia yangu mimi kama Muislamu. Na kwenda sehemu ambayo ya Kiislamu nitajitambua, alafu nitautambulisha umma wa Kiislamu. Pale aliposimama Jibril na Rasulullah wakaanza safari, ile sehemu ipo na lile sahara. Wakati mtume anaruka na Jibril, sahara liling'oka. Qala alulama farakazahu biqadamihi, akalipiga kwa mguu wake. Faqala Jibril lihadhihi sakhra, Jibril akaliambia lile, innaki, wewe jiwe lam tuda, hujaalikwa, usiende ukumbini kama huna kadi ya mwaliko. Jiwe likamwambia tulia, jiwe alikurudi tena. Ndugu zangu, naeleza kitu ambacho kipo. Lile jiwe lilinyanyuka kiasi hiki kutoka hapa chini, likanyanyuka likawa hivi, Hii sehemu iko tupu, iko wazi. Sasa wameichimba kuanzia wakati huo, tangu wakati wa masahaba mpaka wakati wa daula Bani Umayya, Abbasia, sio Mamluku nani, mpaka wakati wa Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah. Wakati wa Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah, ile sehemu iko chini. Sasa nini walichokifanya? Kuna njia ya kushuka chini na kuna njia ya kupanda. Panapojaa sana kule chini, watu wao wanaambiwa, kwa sababu kuna askari wanasimamia kule. Sehemu ya kina mama, kina mama wanasalia nyuma na kina baba wanakuwa wapo mbele. Sasa kila mtu anataka, na ile sehemu ambapo Rasulullah na Jibril walisimama, ile sehemu ipo, ndipo yani unakwenda unakuta kuna foleni. Ikiwa tu kwenye Al-Kaaba, Hajarul Aswad, kila mtu anaitaka, mpaka wengine ihram zinawavuka. Je, alipoweka unyayo wake Jibril na Rasulullah, baadaye ايش تسوي؟ ماذا تبغى في الدنيا؟ ما عندك شيء الا هذا عم. Isipokuwa ni unaambiwa hapa amekanyaga Jibril, unaweka mkono, sio alipoweka mguu, sijui mchezaji wa nani au star. Chana nao, maanake unatoka unajitambua. Sasa Masjid al-Aqsa iko mbele, yani kama nilivyosema jana, ile Qubatu Sakhra ipo hapa, alafu unashuka mbele, unashuka ngazi tisa, ngazi tisa. Kuliani kwako kuna sehemu imejengwa duara, yamewekwa mabomba ya kutawadha, watu wanakaa chini. Ni chini kuna mizaituni na miti. Unapoingia pale Masjidul Aqsa unatembea mita 15 ama 20 kushotoni kwako unaikuta mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Ya salam. Na utawakuta watu wengi hapo, watu wanagombea kuswali pale. Kwa sababu gani? Pale ambapo Zakaria alipokuwa na mama Mariam alikuwa anakaa pale. Mariam kila nikija, mbona nakuta kuna chakula, anaambia imetoka kwa Mungu, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Kwa hiyo haya ni maeneo, na ukitoka hapo kushotoni kwako ndio kuna Haikal Suleiman, alafu kuna masjid alijenga Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah, alafu unarudi kwa nyuma, tembea mita 30, kuna sehemu ambapo amezikwa sahaba Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, wote wawili radhiyallahu anhuma, makaburi yao yapo na ile historia yao ya kuzikwa kwao ipo pale. Mayahudi hawasogei pale wala hawaji, kwa sababu wana makaburi yao. Na kuna ukuta kama huu kwa nyuma huku ndiko wako Mayahudi, wameweka vijitobotobo ukutani, utawakuta wao pale ibada yao ni wako hivi tu, Allahu a'lam wanasema nini, kawaulize wenyewe. Na ukienda kama una kanzu na kofia huingii, lakini ukienda tu kiushikaji ushikaji wanaweza wakakushuku, kwa sababu wale jamaa wenyewe wanajijua wenyewe, huku hawaji. Sasa hapa Shaddad bin Aus na Ubada bin Samit, pale pahala yale makaburi yanaitwa Maqbaratu Rahma, ni makaburi mengi sana. Sasa ile sehemu, kwa nini wale masahaba wamezikwa pale? Katika uhai wao wakati wa Rasulullah waliwahi kumsikia Mtume kwamba Masjidul Aqsa kuna eneo liko mkabala na Babu Rahma katika abwabul Janna, wallahu a'lam bihadhihi riwaya. Kwa hiyo akasema Ubada akasema kama nitafia hapa Aqsa nizikwe hapa. Shaddad bin Aus akasema kama nitafia hapa Aqsa nizikwe hapa, na wamezikwa pale pale ambayo ni mkabala na Babu Rahma. Yale maeneo bado yapo, ndugu zangu. Hapa Marbatu Naqa ambapo Mtume Marbatu Buraq alipomfunga Buraq, unaingia kwa ndani mita 15 kulia, ndipo unapokwenda kuikuta Sukul Yahudi ambao ni wao wenyewe takriban Asilimia 99 wao ndio wafanyabiashara pale, wapo pale. Kuna biashara mbalimbali zote unazotaka mbalimbali, maji ya kunywa, soda, vitu gani, kuna nguo, wanauza mpaka kanzu, mpaka tasbihi, wanauza vitu vingi, kofia, sawa, mpaka samahani, niseme kitu Sheikh, unaniruhusu niseme? Nimeshuhudia kwa macho yangu, walaysa alkhabar kalmuayana ya ibn alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Hii tumeisoma mutawasit katika mlango wa hamzatul qat'i au hamzatul wasli au hamzatul ibni. Tumesoma katika ya ibn alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Wewe kijana, sogea hapa nikusimulie. Kijana mzuri, sogea hapa nikusimulie hayo waliokuambia. Aliyeona hawezi kuwa sawa sawa na aliyehadithiwa. Nilihadithiwa nikasomeshwa na mashekhe wetu rahimahumullah, lakini nimekwenda kuona mwenyewe sasa. Kuna vijikofia vimeanza kuingia Dar es Salaam. Sio katasi, msivae, msinunue, vaeni, vaeni. Lakini subhanallah, kuna vikofia vidogo vinakuwa vikofia vidogo, yani kichwani hakienei sana, sawa? Yani kinakuwa kikofia kidogo kinabakia tu kama kisosi cha chai, kama kisosi cha nini, cha kuwekea chai kile. Ni vijikofia vile vipo katika soko la Mayahudi vingi sana, lakini wao wana maana yao sana, wana maana yao vile vijikofia vidogo. Kwa nini? Naomba jamani, sio kila kitu kinachokuja tunaweza tukanunua, tuwe makini. Mpaka nikamuuliza mmoja tulikuwa tumekwenda naye anatoka Zanzibar, nikamwambia maalim, hebu angalia hizo kofia. Yule bana akasema asalala, hizi kofia zimetoka wapi? Si ndio kama zile nyumbani? Akamwambia asema tanguja zipo hizi. Nikamwambia Kariakoo zipo nyingi katika maduka, ni vijikofia vidogo tu vinakuwa kama kisahani cha chai. Najua kwenye mitandao Mr. Ahmed watu wakacomment sana watalii, lakini ninaeleza kitu nilichokiona. Sasa hizi ni katika moja ya faida, nimekwenda nimeona. Jamani, twendeni Aqsa. Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie hali irudi kuwa nzuri. Twende tukaone Ashabul Kahf. Hii sehemu ipo Jordan, na Masjidul Raqim, Sheikh Juma, pale ilipokuwa Masjidul Raqim, serikali ya Jordan Al-Mamlakatu Al-Urduniya Al-Hashimia wamejenga msikiti wa kisasa. Alhamdulillah, safari hii nimezungumza na imamu wa pale, tukasalimiana tukajuana, akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Tanzania. Nikamwambia ni mara ya pili nakuja hapa, tulikuwa tunazungumza Kiarabu. Umesoma wapi? Nikamwambia nimesoma Madina. Akamwambia ninao ndugu zangu nami rafiki zangu wamesoma Madina. Sawa, nikamwambia tumekuja kufanya ziara pale Ashabul Kahf. Kimejengwa chumba Sheikh Juma, kwa sababu wanaokwenda pale wengi wao si Waislamu. Cha ajabu, wamevaa vijipensi, vijikaptula kaptula hivi, mpaka wanawake na wanaume. Ndio fashion imeingia Dar es Salaam hivi sasa, wanaume wengi wanatembea na kaptula. Kweli si kweli? Leo mnasemaje? Wanaume wengi wanaingia wanatembea na mapedo, mtoto wa kiume anatembea na pedo. Sasa nini walichokifanya pale Jordan, Ashabul Kahf? Kwa wanawake wameweka vitu kama jilbab, ina mfuniko kama hivi, kama zile kanzu za Kimoroko zile. Sasa mwanamke wakishafika wale wanawake wa kizungu wanaingia mle ndani, wanazivaa. Wakishazivaa zile, alafu ndio wanaingia mle, anakuwa kama na jilbab. Mle wanaelekeza kwa Kichina, Kiarabu, Kiingereza. Wapo pale wamejiandaa kiutalii sana. Ni sehemu za kihistoria ya Kiislamu, lakini wamejiandaa kiutalii sana, na sehemu kubwa watu wa Ulaya wanakwenda, wamejiandaa kiutalii sana. Kichina wanatoa maelezo, Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu, Kiingereza. Maana yake ni kwamba na sisi Tanzania tubadilike, tubadilike, watalii, ifunguliwe vyuo Kiarabu, Kiingereza, Kichina, Lugha ya Kiingereza Tanzania ni tabu. Watanzania tuna allergy na Kiingereza. Mimi ni mwalimu, tunaona katika shule zetu za O level tuna tatizo, tubadilike. Ukienda katika mji wa Jordan, sehemu inaitwa Petra, katika moja ya maeneo ya ajabu kubwa duniani, pale ambapo ilipohamia familia ya Ismail. Jordan, Petra, sehemu ambapo walipohamia ile sehemu. Ile sehemu ipo ndani ya Jordan, wameiweka sehemu ya utalii sana. Yaani ukifika pale ni sehemu ya kujifunza wenzetu wanatengeneza vipi hela kutokana na utalii. Kitu cha ajabu ni kwamba unapofika pale, kabla ya kuingia sehemu, huruhusiwi kuingia na chupa ya maji, juice, soda, chai, kwa sababu kule kule ndani chai ipo inauzwa, maji yanauzwa, juice inauzwa. Utaviacha kwenye gari ili utakapokuja huku ukipata kiu unanunua huku. Hii ni sehemu ya mbinu za kiutalii. Sasa hii sehemu ya Rakim wamejenga kijimsikiti na watu wanakwenda. Ndugu zangu, tusifungwe kamba, tusifungwe kamba, twende tukaone wenyewe, tukaone wenyewe, tukaone nini kinachoendelea kule. Angalia maeneo ya Maka na Madina, hatufiki. Mwaka 135 mwanamke mmoja anaitwa Zabida, mkewe Harun al-Rashid rahimahullah. Mwanamke yule alichimba mfereji wa maji mwaka 135 kutoka Taif. Yale maji yameletwa mpaka yameingia Arafa, mpaka yamekuja Muzdalifa, mpaka yamekuja Mina, yamekuja Maka, yamekwenda Ibrahim Khalil, Ibrahim Khalil mpaka mwisho pale. Baada ya Funduq Filastini, unatembea mita 10 kushoto kwako ndipo yalipoishia yale maji. Na bahati nzuri serikali ya Saudia, na kuombeni tafadhalini sana, acheni kufungwa kamba. Ule mfereji wa mwaka 135 Hijiria mpaka leo mwisho mwezi uliopita, ule mfereji upo, isipokuwa maji hivi sasa, kwa sababu kuna bomba, wenzetu wako vizuri, sio maji yetu huku mpaka uyasomee Ikhlas kwanza, uyapige ruqya ndio yanatoka. Bila kuyasomea ruqya hayatoki. Ule mfereji upo, na ukipita pale Muzdalifa ipo sehemu ambapo Rasulullah katika hija yake ya mwisho alilala. Mtume amehiji hija moja na amefanya umra 4. Pahala ambapo Rasulullah alipolala ndipo pana msikiti. Sawa Sheikh Juma? Kwa nini tunadanganywa? Zile sehemu zipo, kama hujui sema sijui. Mpaka pahala ambapo walipoangamizwa ashabul fil, Wadi Muhassib, ile sehemu ipo. Kama unakwenda Mina ni kulia kwako, na pahala ambapo Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ile sehemu ipo. Ya nini sasa? Sema bana, mimi sipajui hapa. Unajua kuna watu hata hapa Dar es Salaam ukimuuliza, ukimwambia Kariakoo kuna mtu anaitwa Kariakoo, anasema hiyo haipo hiyo. Kariakoo ni jina la Kariakoo tu. Kumbe kuna mtaa unaitwa Kariakoo. Kweli si kweli? Au sio? Unaambia maana nini? Mtaa Kariakoo? Kariakoo kuna mtaa? Mtaa upo. Unaanzia wapi? Sasa utulie uambiwe sasa. Unaanzia Lumumba, makao makuu ya CCM pale. Nenda nao mpaka kuingia ndani. Sasa maeneo ya historia. Kwa nini tunasoma kisa hiki? Ndio maana Sheikh Juma akasema anakuombeni mje kwa wingi tupate faida. Sheikh jana mnakumbuka alituambia tupate faida kisa cha Isra wal Miraj, na mimi inshallah nitakwenda nacho hiki mpaka mwisho mwezi wa Rajab. Tutakwenda mpaka tuangalie mtume aliona nini, na kile tukitaja tunarejea kitabu fulani, rejea kitabu fulani. Maana kuna watu mashallah wao wamekaa kama vile kunguru tu, anasubiri tu basi apige, ndio kazi yao. Kuna watu wamebakia hivi, amekaa kama kunguru. Watu wa Kigoma wanasema amekaa kama kibobobongo. Kibombo ewe huyu kama kibobobongo na kijoroo. So unajua kijoroo na kibobobongo kazi yake anaangalia tu ni wapi anapiga huyo, alafu anakuwa huyu anakimbia. Hapana. Lakini kisa cha Isra, umemwona Imamu Naqash, Imamu Qurtubi amenukuu katika kitabu chake, asema kisa hiki kimesimuliwa na masahaba 20. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, Allah atuondolee maradhi, Atuondolee maradhi ya macho mekundu. Allah atuondolee maradhi ya macho mekundu. Allah atuondolee maradhi ya macho mekundu. Allah atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hii ni Mtoro TV.